Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mbele yenu hapa ninaye mwenyekiti wa movement ya Samiarism Malkia wa Amani na Malkia Online TV mkoa wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Huyu hapa atajitambulisha na atasema. Na hapa Tanga, hapa Muheza amejipanga zaidi kueneza huu Samia kwa sababu pia ni mjasiriamali kwenye makundi ya wanawake, kwenye makundi ya vijana, na ni mama mmoja ambaye anaeleweka sana kwa makundi ya bodaboda. Tayari kwa mfano kama leo asubuhi wamekutana na bodaboda karibu 20. Kwa hiyo wale wote wamepata huo kujua huo Samiarism. Lakini atasema kwa sababu ni mtu wa Muheza, na hapa Muheza yupo mbunge ambaye amekuwa ni waziri wa kwenye masuala ya sanaa, wizara ya michezo, lakini pia amekuwa ni mbunge wa hapa, ni kijana huyu, Mwana FA tunamjua na huyu anamjua vizuri, kwa hiyo atasema karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Mary John Martin, ni mkazi wa wilaya Muheza, mkoa wa Tanga. Kwanza napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuanzishia hii Samia Rism.
Samiarism.
Nimependa na itatusaidia. Na pili, nipende kumpongeza mbunge wetu wa Muheza Mwana FA na atutambue, atupe ushirikiano pamoja na mkuu wa wilaya tunamkaribisha, ni mgeni bado hatujamfahamu, ila tunahitaji naye atufahamu na viongozi wote wa CCM watufahamu.
Okay, sasa umempongeza, unajua ukisema mama unasema unampongeza Mwana FA, si ndio? Kuna kitu kwa nini unampongeza?
Nampongeza kwa sababu ni mtu mwenye upendo na anajali.
Aha. Kwa hiyo ukiwa na kachangamoto chap ukawasiliana na Mwana FA kidogo anafikika.
Ndiyo.
Maana kuna wakati mwingine watu wanasema huyu fulani hafikiki. Hivi hiyo inakuwaje? Mfano mtu anasema fulani hafikiki. Ah, fulani anafikika. Hapo mtu alikuwa anamaanisha nini?
Kwa Mwana FA ni mtu pekee kwa sababu anapenda kumsikiliza kila mtu, kila rika.
Okay. Na nimesikia kwa mfano kama juzi kuna vijana hapo anasema Mwana FA ana akipita pata hata akikuta mnapata supu anasimamisha gari ingawa ni waziri, mna chat, mnaongea pale kidogo, si ndio?
Ndiyo, kuna vijana bodaboda wa Bombani huwa akipita lazima asimame awape hela ya chai. Kwa hiyo wanampenda sana. Kwa wastani tunampenda.
Okay. Lakini bado pia ukija kwa mfano kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu yeye pia ndo tuseme ndo mwakilishi wenu.
Kwenye swala la maendeleo pia yuko vizuri, barabara vijijini, umeme vijijini, maji vijijini.
Lakini nimefurahi, nimeona kabisa kule tulivyokwenda kule, nimeshangaa kule vijijini kule tayari kuna watu wanachota maji tena maji ambayo yakatiki kwenye majumba yao.
Kwa vijijini kila nyumba ina bomba na kila nyumba ina umeme.
Okay. Kumbe ndio maana unasema unampongeza.
Nampongeza na tunampenda. Mitano tena.
Mnasikia? Huyo ni Mwana FA, na iwe somo kwa watu wengine. Kuna watu hawafikiki. Wakisha kuwa viongozi sasa na wamepata mali magari wale wanajifungia. Yaani wanaweka ukuta kati ya wananchi wanaowawakilisha na wao. Lakini mnamsikia huyu hapa mwenyekiti wa Samiarism wilaya ya Muheza amesema kwamba Mwana FA anafikika. Na ni kijana, na nimekuwa nimeona yani ni kijana, kwa hiyo kama kijana mtore ujana ule, si ndio? Kwa hiyo anafikika, si ndio? Na anaposema anafikika, yani kwamba watu wakiwa na changamoto unapowasemea wananchi, changamoto hazikosi. Kuna changamoto ya mtu mmoja mmoja, kuna changamoto ya vikundi, kuna changamoto ya familia, si ndio? Kwa hiyo mtu akiwa anafikika, si kwamba eti utafika sasa umwambie na shida ya 500,000 akupe pale pale. Lakini hata kufika kusikiliza, sasa bwana, kuna shida ya 500,000, bwana pia na shilingi 50,000 au sasa unafanya nini? Yaani vitu kama yani unaweza kwenda kwa mtu usipate lakini ukapewa ushauri. Sasa kwa au okay, kuna wakati mwingine hata ushauri lakini kuna mtu ambaye hafikiki, si ndio?
Ndio.
Kwa shukrani sana Mheshimiwa Waziri kijana Mwana FA na Samiarism, mmesikia kwamba Mwana FA anafikika na tayari ametia nia na jina lake na amepata kura. Kwa hiyo maana tunaamini mitano tena, si ndio?
Ndio.
Ya, huyo ni mwenyekiti wa Samiarism wilaya ya Muheza huyo. Na umejipangaje kueneza huu Samiarism?
Nimejipanga vizuri kueneza usamiarism kwa vijana, wazee, rika zote, dini zote, kabila zote.
Okay. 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 Na wewe hapa Muheza unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Ambayo una ujasiriamali gani?
Natengeneza karanga za mayai, ubuyu, sabuni.
Okay, unauza.
Nauza.
Okay, shukrani sana.
Samia mitano tena.
Na sisi unaposema Samia mitano tena, na sisi tunasema R4. Na tunataka sasa wale watiania wale ni wengi.
R4.
Kuna ambao majina yatarudi, kuna ambao majina yatarudi, si ndio? Kwa hiyo lakini wote kwa pamoja waishi katika usamiarism, upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema, si ndio? Lakini tukiongozwa na maliziano, ustahimilivu, mabadiliko, ujenzi mpya. Nadhani umeona semina ya jana kule kijijini kule makanisani. Nadhani watu wameelewa.
Wameelewa na wamelipokea.
Na nimewaambia kwa mfano kitu ambacho nimesisitiza kwamba unajua sisi tunakuwa kwenye masuala ya kuchukiana, masuala ya kupoteza upendo, lakini mfano unaona hata wewe mwenyewe, mfano ukiwa na jirani hapo, jirani akifanikiwa, kama mnaishi katika urafiki na jirani mwema, na wewe pia umefanikiwa.
Ndio.
Unaweza ukashangaa jirani kama kafana amejenga pale frame za maduka pale, labda frame 10, si ndio? Aya, wewe ni mjasiriamali na unaishi na yule jirani katika urafiki na jirani mwema wa kweli kabisa. Unaweza kushangaa nakupa frame, bwana frame wewe jirani, utafanya mambo yako pale, si ndio?
Ndio.
Lakini bado pia unaweza kujikuta kama jirani akijenga nyumba nzuri, automatically na wewe pale jirani yako wewe, si ndio? Kama mnaishi kwenye jirani mwema, unaweza unaweza kuwa na wageni wamefika ni wengi, ukawafikisha pale kwa jirani, si ndio?
Ndio.
Wakaoga, wakapata maji, wakapata nini, si ndio?
Ndio.
Haya, lakini bado pia unaweza kutoa hata tukitaka kuuza lile eneo, unasema mimi pale mimi nauza milioni 20. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sasa jirani amejenga nyumba pale nzuri, si ndio? Amefanya na lile eneo limepata thamani. Kwa sasa hii elimu inatakiwa wananchi wa kawaida waijue. Lakini bado pia tunapoona hospitali zimejengwa Patanga, tunapoona vijana bodaboda wana lami zimewekwa, si ndio? Tunapoona usalama, tupunguze pia jeshi la polisi, si ndio?
Ndio.
Maana hawa vijana inatakiwa sasa wajue, mnapokuwa mnaendeleza hizi Samiarism, mtakiwa wajue kabisa. Mnaona sasa usalama umeimarika. Haya, tunaona magari yanatembea usiku na mchana. Pale stendi pale kuna vijana wanabaki pale wanasubiria magari kuanzia usiku saa 2 mpaka wanakesha.
Ndio.
Sasa kama maana yake sasa kuna wale ambao walikuwa ikifika saa ngapi magari hayaingii na wao wamepumzika. Lakini ukiwauliza wanakuambia mimi nafanya kazi usiku kuanzia saa 2 mpaka asubuhi saa 12 naenda kupumzika. Kwa hiyo wanabidi wafahamu kabisa kumbe Mheshimiwa Rais alivyofungua nchi na maana yake na usalama umeimarika, magari yanatembea usiku kucha wanapata maokoto, si ndio? Kwa hiyo pia ni juhudi za Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake.
Ndio. Ndio.
Asante.